Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Usidharau ile kalima moja waweza kuizungumza mahali, yaweza kuwa ni sababu ya mtu kutoka katika shirk akaja katika tauhid, akatoka katika bid'a akaja katika sunna. Fikisha, hasa tulab alilm. Ukisikia mahali popote waweza kufika, kuwa watu wahitaji mtu aende akasomeshe kwa mfano, na wewe waweza kufika, nenda akasomeshe. Hii nafasi msiwaachie nafasi ahlul bid'a upoteze watu. Tumieni hii nafasi. Na hapa sasa hivi pia tuweza kusema katika suala hili, hawa walio na ujuzi wa hii mambo ya mitandao, hii mambo ya mitandao ambao wajua, tumieni hizi nafasi katika kufikisha sauti ya haki. Waweza kuwa wewe si mlinganizi, hukusoma ilmu kubwa, lakini si wasikia waelewa haki, ukatuma ujumbe ule ukazungumzwa pale suala fulani la tauhid, tuma wewe inshallah katika wale watu 10 mmoja tu amesikiliza akapata faida. Wewe upata ajiri mara ngapi mbele ya Allah? Ajiri ngapi utapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Tumeni tu. Na hawa watu wa mitandaoni hao ndio wanaona siku hizi njia hii inayotumika, wawatia kisunzi mpaka watu wengine wafikiria sisi ndio twatuma zile. Wallahi sijui kuweka kitu kwenye YouTube, sijui kitu gani, sina lolote wala sijui chochote. Lakini jamaa waamini huyu mfulani amfanye hivyo, sio? Pigwa makofi kule kwenye rududu huko. Sasa mtu akakata sauti yako akaiweka pale, jamaa asema huyu mfulani amfanye hivyo. Wallahi ningelikuwa na ujuzi kwenye YouTube nyinyi msingelala nyinyi. Wallahi alazim ahlif lakum billah, na mimi nisingelala. Ningelikuwa silali, usingewatengezea maklipu nyinyi mpaka mkajue hiki nini. Tena kuna zingine ningezitengeza kwangu chumbani, na naona pia nitachelewa kwenda darasani. Lakini wewe una nafasi hiyo, Allah amekupa ilmu, tumia. Zahimu ahla albatil, kule kule kwenye watu wa batil tuma. Anayetaka atakubali, ambaye hataki ni yeye mwenyewe. Lakini tumia njia. Vijana Allah amewapa ujuzi, tumieni ujuzi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, utumieni, fikisheni sauti ya haki. Watu wengi sana tulikwenda da'wa, sijui lini, juzi juzi juzi, si kitambo, kule sehemu za bara kule kuitwa nini, Meru kule Chuka, tulikwenda kule. Watu wangapi tumewakuta kule ni masalafi, hatujawahi kuwaona hata siku moja. Waje wazungumza kwamba sisi ilikuwa tuwasikiliza tu zile clip ndio tukafahamu hii dawa. Wangapi? Kuna wengine watoka mbali. Wewe lau kama utaambiwa nenda, wewe huwezi kufika, wallahi huwezi kufika mbali mbali. Jamaa mmoja amekuja pale, jazakallahu khairan, yeye peke yake ndio Muislamu katika familia nzima. Alafu si Muislamu tu, ni mtu wa sunna. Hii ajabu. Waaishi pale mtaa anapoishi Muislamu mmoja peke yake. Umfahamu vipi sunna? Kwa sababu ya hizi clips zinazotumwa huku na kule. Mtu mmoja Allah akamuongoza. Kwa tuchangamke, watu watamani kusikia sauti ya haki. Mimi nimekutana na mmoja ni daktari, tena daktari hapa hapa Mombasa, sahibi yangu, tumesoma pamoja wakati tukiwa shule. Sasa nimekutana na yeye yuwacheka mwaka jana, nakumbuka Ramadhani kama hivi. Mbona wacheka bwana, uniona kumbuka nini? Tuzungumza, sahibi yangu wa zamani, tusoma sijui zaidi ya miaka 10 hatujaonana. Asema bwana, mimi nakumbuka ile clip ya Samai Dawa ina nini? Asema mimi nilikuwa nikiamini kweli. Na huyu ni daktari eh? Sijui muelewa. Si Dr. Faraji mwingine. Ni daktari. Lakini subhana, kwa nini? Kwa sababu anleleka upande wa dini, anleleka katika bia kama hiyo. Sasa sema sisi tunajua wazi hawa jamaa wadanga samai dawa ya ukimwi jamaa. Watu wapata tabu. Wako kwenye maabara kila siku watafuta dawa ya ukimwi mpaka leo hawajaipata. Kumbe iko bwana. Sasa yule jamaa asema mimi nilikuwa naogopa kupinga, naona napinga dini. Nilivyosikia ile klipu nililala vizuri, asema. Wallahi alazim, watu wengine akisikia tu, kumbe ilikuwa iwatafuta ile faraja. Ampata mtu tu azungumza, kumbe hakuna hii. Alhamdulillah, mimi akili yangu ilikuwa ikiniambia hakuna, lakini naogopa kusema nikiona kuwa mimi napinga dini.
Kwa hivyo mfano huu Sheikh aliotumia hapa kuonyesha kuwa watu wana kiu ya kuisikia haki. Sio watu wote ya mazungumzo tunazungumza sio watukana watu, hao wachane nao. Kazi wao hawana mengine, wao kutukana watu tu. Wala humjui yeye, sijui unamtukana saa ngapi, humjui. Hatutukana sisi, wewe nani? Hatujawahi hata kuona tukutukana wewe kama nani. Lakini hao pia wako. Sasa hao wewe wacha, a'rid anil jahilin. Ikiwa mtu yeye anchagua kuwataka kubakia katika ujinga, achana naye. Lakini sauti ya haki tuifikishe, angalau umsimamishie mtu hujja, kesho asiwe na udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.